Ya, e bwana, inakuwaje? Si unaelewa, ni Mic Talent TV. Usikose kujisubscribe katika YouTube channel yetu na utaweza kupata story na mchakato ya wasanii wanaokuja na wanaotokea. Leo nimekuja kumvamia dada mmoja ambaye hey, ni hatari sana, wanaubishi na mke wa Bahati na ni nani? Diana. Kwa hivyo kaa mkao wa kusikiza, ni story ambayo inavutia na ni story ambayo inasisimua. Kwa hivyo leo nitafika maeneo, yani nimejitahidi kujua kwake, nimepotea nini, lakini nimepapata. Kwa hivyo acha tumgongee kwanza. Ndugu mtazamaji, tunapoendelea kusubiria tufunguliwe mlango, unajua maseleb na inakuwaga ni trick sana, lakini tunapoendelea wewe usikose kujisubscribe pale vile, alafu share it, si ndio? Leo nimewaletea story moja wazimu.
Karibuni.
Ah, mambo Liz.
Poa sana, karibuni.
Baya, asante, uko fiti?
Kai Mungu wangu. Yaani kwani mmefika?
Eh.
Oh my God, karibuni lakini.
Asante.
Eh.
Sasa unaona tumeweza kukaribishwa ndugu mtazamaji, kama tulivyoweza si tuko poa.
Karibu. Mko salama?
Watazamaji hapa walituambia tuje tukutafute, na leo tume make sure tumekuja hadi tumekupata, lakini uko hapo bwana umejificha.
Eh. Ni hapa, hapa ndo manyumbani.
Ya ndugu mtazamaji, kama unavyoona tumempata mwenyewe Liz na tutaweza kujua mambo mengi, kwa nini wanabishania mwanaume. Hiyo ndo tunataka kujua.
Karibuni na mtajua yote leo.
Ya, labda ni nini hasa kilichofanya mpaka umchizishe Bahati?
Wakati alikuwa mtoto wa mama, yani nilianza kumpenda wakati ule akiimba gospel, ikafika mahali hapo akatoka kwa gospel akafika kwa secular.
Mm. Eh.
Yeah, lakini wakati alifika pale, okay, mimi mapenzi yangu haijawahi shuka no matter what. Hata ameimba secular, ameimba gospel once na akafika huku kwa secular, I don't care, but nilimpenda tu kuanzia hiyo wakati.
Mm.
Unaona, lakini tangu apate mshosho, kuna vitu, kuna tu kitu ile yani
Hebu piga pause kidogo. Bwana ndugu mtazamaji, inakuwaje? Leo nimemtafuta Sister Liz na nimemtafuta kweli kweli na nimefanikiwa kumpata. Nimekuja mpaka area zake na nimempata, amenikaribisha vizuri, japokuwa bado kama sijakunywa soda, lakini soda nimeletewa iko hapa. Kwa hivyo ni sister mzuri ambaye ana roho safi, afu mcheshi, ni mrembo kama unavyoona wewe mwenyewe. Sasa tutaweza kumjua ni nani, unaona, kwa sababu kuna wale ambao labda unaweza kuwa umepatia tu story juu kwa juu, hujamuelewa vizuri. Tutaweza kumjua ni nani, anafanya nini na ilikuwaje kuwaje mpaka waanze hii mzozo ya Bahati na Diana. Kwa hivyo Sister Liz, kwanza yani ki introduction yako, Liz ni nani yani?
cha kwanza sana, yani okay, to start with it, I like to introduce myself. Mi naitwa Lady Liz. As you all know me, mi naitwa Lady Liz. Ni msanii, TikToker, YouTuber, yeah, influencer and all that. Pia nilikuwa nikifanya comedy sometimes back, but nilikuja nikaresign kidogo. Nikasema nikaingilia pia vitu na acting and all that. I'm also an actress.
Mm.
Unaona? So sijui kama kuna mengi zaidi unataka kunijua.
Mm.
I'm a mother also, by the way.
Yani
Hata nilikuwa nimesahau kitu muhimu sana, I'm a mother.
Sasa ukishasema wewe ni mama, unamaanisha uko na mtoto na Bahati?
Niko na mtoto na Bahati.
Ah! Na sasa labda ilikuwaje kuwaje mpaka ukajipata katika mahusiano na Bahati?
Hizo enzi akiwa naimba gospel, unajua tulikuwa tunapenda sana kwenda church pamoja na yeye, yani tunazunguka pamoja. So hizo shughuli tukifanya pamoja hizo wakati, unajua sasa kuna ile intimacy huwa ina grow, unaona?
Mm.
So tulikuja tukameet tu na nikakuja nikapata ujauzito na nikapata mtoto. Nina mtoto naye, mtoto msichana.
Labda kwanza Liz, kabla tujaenda mbali, Liz, una nyimbo ngapi?
So far nimeimba tatu, ndio nimeanza juzi kuimba.
Mhm.
Yeah, kuna kitu ilinipatia tu ile moyo wa kutaka kupenda kuimba, unaona? Jinsi naona Bahati anaimba, mimi nikasema hata mimi I like to sing.
Mm.
Nikapenda tu kuimba, mostly naimba secular, unaona? So mimi kuimba secular hivyo so far nimefanya tatu, but I'm a YouTuber, nafanya hizi contents and all that, unaona?
Mm.
Mimi ni content creator in short.
Sasa labda si unasema ulianza kuimba sababu ulimuona Bahati anaimba. Mimi mbona kimimi naona ni kama labda unafanya competition na Diana.
Sifanyi competition na Diana, unaona? Ya Diana yeye anafanya zile zake za kutaka kuonesha ile, yani tuseme kuonyesha ule uzuri wake, kama ni kama anajikaanga kitu kama hiyo. Unaona? Kama juzi kuna kitu ametoa, wacha niseme anajikaanga, lakini sisi tunataka ile hali wasanii wanakuwa ile natural, real, be you.
Labda Bahati anajua kama alikuachia mtoto.
Anajua vizuri sana. Unaona? Lakini sasa kuna kitu sometimes huwa inanisumbua akili sana. Kila wakati nikitaka kureach huyu Bahati, kuna kitu inanizuia hapo katikati. Unajua nikikumbuka ile mapenzi tulikuwa nayo na Bahati hizo wakati. Yaani hizo enzi, yani nakwazika sana roho, by the way, kwa roho. Nakwazika sana, nasikianga vibaya sana kwa sababu yani bado roho yangu inampenda, napenda bado Bahati, na for sure in real sense napenda Bahati. Yes, Bahati Kioko, nakupenda sana popote utakuwa, popote utapatikana, nakupenda Bahati. Bado nakupenda. Lakini make sure tafadhali reach out to, please make sure you get where your daughter is.
Hivi labda Diana akisikia hii maneno unadhani anaweza akaipokea kinjia ipi?
Mimi hata sitaki kujua ataipokea vipi. Unaona? Juu sishtuki, sishtuliwi na mtu kama yeye. Yeye azidi kujikaanga, unaona? Ni hivyo tu ndatendelea kujikaanga. Hii dunia hii Kenya ni yetu tu, na hii Nairobi ni hapa, tutapatana tu.
Hebu kanyagia hapo bwana. Ndugu mtazamaji, story imewaka moto, mambo yamekuwa fire. Na hii mambo ndio tulikuwa tunataka kujua bwana, ndugu mtazamaji. Kwa hivyo kwa kuendelea na hii story, naomba ufinye alama pale ya kujisubscribe ili uweze kupata story, mchakato, nini kinaendelea. Ama selebu ni wajanja sana. Sasa leo Mr. Bahati tumeweza kupata yule ambaye alisema ana mtoto wako. Na vipi Bahati, wajibika bwana. Unajua kama kawaida maselebu ni kumwaga na kukimbia. Sasa leo ni mambo ya Bahati. Sasa labda unadhani kuna hata siku moja ni ishawahi tokea Bahati akatoa hata msaada kwa mtoto?
Si sana, kwa sababu unajua si as I said earlier, kuna obstacle hapo katikati. Hiyo ndio inafanya Bahati hawezi fikia hata mtoto wake, hawezi pata vile anaweza saidia mtoto wake. Unaona? Na huyu mtoto ndiye alifanya Bahati akaitwa baba mara ya kwanza. Na ni kama anataka kusahau. Lakini Diana wewe, Diana wewe, Diana.
Hivi labda ni hatua gani labda ushaichukulia ndo ili uweze kupatana Bahati ama Bahati aweze kusaidia mtoto?
Nimejaribu mara mingi sana. Unajua nikijaribu kupiga simu, unajua kuna namba tulikuwa tusha exchange and tulikuwa tuna communicate, unaona? So mara mingi nikipiga simu yeye ni mteja, hapatikanangi, ama akipatikana kesho yake utampata amebadilisha namba, unaona? So yeye ni mtu anakuanga tu na hizo namba mingi mingi. So hiyo kitu inaniudhi. Tafadhali Bahati, please.
Ya labda sasa ilikuwaje kuwaje mpaka ukajipata tena umefika Nairobi kutoka Busia pale mlipokuwa mmepatana na Bahati mpaka ukafika Nairobi, na kulingana na situation current ya maisha yenye nimeona unaishi na ni kama umetoboa kidogo.
Cha kwanza nitakwambia, mimi kutoka Busia kukuja Nairobi, yeah, si siri, I struggled a lot. So kitu ya kwanza kufika Nairobi nilikuwa naomba tu Mungu, yani nilikuwa nang'ang'ana tu penye nitapata msanii yoyote mwenye at least anaweza nisaidia kuninua mahali. Na what I thought first ilikuwa ni Ringtone. So nikapatana na Ringtone vile nimesema.
Hebu ngoja kwanza. Ringtone huyu mmoja mwenye tunamjua.
Ringtone Poko. Si
Ringtone Apoko.
Apoko, si Poko.
Yeah.
Yeah. So na wengine kama mmesikia Poko ni sawa pia, inaweza kuwa maybe ni Poko, you never know, because mpaka hadi sasa sijasikia ameoa.
Sasa
Na huwezi jua giza giza watu wanapitia nini.
labda kabla ya kuendelea, labda Ringtone wakati mlipatana na Ringtone kulingana na ile CV ambayo tunamjua Mr. Chairman. Alafu sasa kukaendaje baada ya kupatana na mtu kama Ringtone?
Yeah, sometimes nyinyi mnaweza sema ati watu wanaweza kuwa ni wale ma chairman. Yes, anaweza kuwa chairman outside, but inside si chairman, my friends. Na si ati sijui nini, ni ile alinisaidia tu. By the way, alikuwa na roho nzuri and all that, akanisaidia, tukafika studio, akaniandikia andikia ngoma kiasi. Nikapambana from there mpaka saizi venye unaniona nimefikia hapa. Yaani kama ni kupambana, nimepambana kivyangu mimi. Na hadi place nimefika, Ni Mungu tu jamani.
Labda ni nyimbo yako iliweza kukupatia takriban labda ya kitu kama pesa ngapi hivi?
Naweza kusema kitu kama milioni 3 hivi. Ya, kwa sababu wakati mziki wangu ulitokea niliweza kuuza sana. Naona hata wakati enzi hizo, enzi za kina Gloria Muliro, huyu anaitwa nani, Jimmy Gait, those siku hizi siwasikizi sana. Hizo enzi mziki wangu ulisonga sana, unaona, mpaka nilishinda hata Willy Paul. Mimi husukuma mziki, mimi huuza sana. So hiyo kitu ilifanya yani ni kitu iliniweka mahali pale juu, mahali ambapo nitajivunia na pia nitakuwa proud of myself, unaona.
E bwana, ndugu mtazamaji, ndio hivyo, story inawaka moto na mambo ni moto. Kwa hivyo wewe endelea kutoa komenti yako hapo, tutakuja kumtafuta tena kwa time nyingine, kisha tutauliza same same comment ambayo wewe utakuwa umeuliza hapo. Sasa labda tunaingia katika kipindi cha maswali ya kizushi. Leo swali la kizushi ambalo linaweza likakuangukia hivi, ni kitu gani expensive chenye ushawahi kubuy katika maisha yako?
Nikikumbuka vizuri, kuna chain fulani nilinunua Dubai, ilikuwa $20,000. Yeah, niko na chain kama hiyo.
Ya, ndugu mtazamaji, sasa kama tulipomalizia, e bwana, kama unataka tena tumrudishe katika round 2 nyingine, oh, si unaelewa, uta comment pale chini e bwana, utamrudisha, sijui kuna maswali unauliza pale, then hiyo time nyingine ambayo tutarudi tutaweza kumtafuta tena, na ni dada mkarimu kweli kweli, umeenjoy na tunapenda kusema shukrani kwa kweli. Mungu akuzidishie na uendelee kuwa na roho ya ukarimu, na bado Bahati akutafute na akupigie kabisa, si ndio?
Yeah, naomba sana.
Ya, na neno la mwisho labda watu, labda kama una social media au unataka watu wakufuate nini na nini, kitu kama hiyo.
Mimi YouTube utanipata kama Lady Liz, TikTok @Liz9330. Nawapenda na tafadhali all social medias, tafadhali follow up to Lady Liz YouTube, tafadhali subscribe to my channel. God bless you.
Asante sana. Kila kilichokuwa na mwanzo hakikosi mwisho. Goodbye, nawapenda.